Guys, a warm welcome to my YouTube channel. My name is Christine. Guys, habari za hivi sasa ni kuwa maofisa wa polisi waliokuwa kwenye zamu katika kituo cha polisi cha Jogoo Road wameweza kukamatwa na wako kwenye seli za polisi kwa kuweza kumsaidia mshukiwa wa mkuu wa mauaji ya watoto 13 Masten Milimo kuweza kutoroka kwenye seli hizo za polisi alizokuwa akizuiliwa. Hii ni baada ya uchunguzi ulioweza kufanywa na makachero wa DCI ulioweza kubaini kuwa Masten Milimo alionekana masaa ya jioni hapo akishiriki chakula cha chajio, na kutoka hapo Masten Milimo hakuonekana tena na akaweza kutoroka. Uchunguzi haukubaini popote ambapo paliweza kuchimbwa ama paliweza kukatwa, basi ni maofisa wa polisi ndio wahusika wakuu walioweza kumsaidia Masten Milimo kuweza kutoroka kwenye seli aliyokuwa akizuiliwa. Sasa guys, tu mimi nauliza, hope hao polisi watatu ambao ni Philip Mbithi, Precious Mwende na Benson Makamia, hope hamna watoto ya kuweza kuruhusu hii ngamia hii mbweha kutoka kwenye seli za polisi kwenda kutekeleza tena mauaji mengine. Guys, kuweni rada, wazazi kuweni rada, take care of your children. Wanjala ako area, kuwa rada. Na huenda guys, mtakuja kusikia ati Masten Milimo amepatikana mahali amekufa, kwa sababu mtu huwezi toka tu hivyo ama huwezi tu saidia huyu mtu hivyo tu na uriski kazi yako and everything. Huenda alifanya hii maneno under instruction. Sasa huyu mtu mwenye alimtuma anaogopa. Na Mike Sonko pia amesema ukipata Wanjala, ukijua pale yako uambie maofisa wa polisi utapewa 200K. Okay guys. Sasa mi tu tena niko na swali moja. Wanjala alishikwa Julai. Hiyo Julai yote hajapelekwa mahakamani kutake plea. Anafanya nini Jogoo Road Police Station? Swali na namba pili. Hiyo Jogoo Road Police Station haina CCTV camera. Na polisi hawa wakati Wanjala akitoroka walikuwa wapi?